Wakati tunasoma shule, kwanza kabisa tulikuwa tunatoka kijiji kimoja na shule tulikuwa tunasoma ilikuwa ni moja. Lakini sana sana alituhimiza kuwahi shuleni, na tulipokuwa tukitembea njiani, kama mtakuwa mmechelewa, alikuwa anatuambia kimbieni tuwahi namba. Tulikuwa tukikimbia tunawahi kuhesabu namba. Baada ya hapo tulikuwa tunaendelea na shughuli za usafi kama kawaida. Wakati tukiwa shule ya msingi Chato, huyu marehemu rais aliyetuacha, vitu alivyonisaidia mimi darasani sana sana alinifundisha katika somo la Kiswahili, na wakati wa mitihani ilipokuwa inafika alikuwa ananisisitiza kujisomea. Na katika usaidizi wake huo niliweza kulifahamu somo la Kiswahili vizuri sana kupitia yeye. Kwa muonekano wake alionekana kwamba siku za mbeleni anaweza kuwa kiongozi bora, kwa sababu yeye hata tulipokuwa shuleni tukiwa bado wanafunzi, sana sana alikuwa akituelekeza ni yapi tufanye, ni yapi tuyaache. Tusipige kelele darasani, tujisomee. Hilo alisisitiza sana. Wengine wakipiga kelele darasani, anasimama anasema, jamani, huu sio muda wa kupiga kelele, chukueni daftari msome. Sisi wakati tunamaliza darasa la 7, yeye tayari alikuwa amefaulu kwenda seminari ya Katoke. Kwa hiyo baada ya hapo tuliachana. Mimi nikawa sikufaulu kuendelea na elimu ya sekondari, yeye akaendelea seminari. Katika kugombea ubunge, nafikiri mimi nilikuwa bega kwa bega na yeye katika kupiga kampeni, katika kumuelezea, katika kumnadi. Tulikuwa tunaishi kijiji kimoja. Hata wakati anataka kujiunga na siasa aliniambia Salustia, na mimi nikaitika. Akasema mimi sasa ninaenda jiunga kwenye siasa. Alipogombea ubunge, mimi nilikuwa miongoni mwa wale waliokuwa tayari kumuunga mkono kwa kupiga kampeni. Hata wakati wa kwenda kufuata fomu tulifuata Biharamulo, tulikuwa naye pamoja na wanafunzi wengine tuliosoma nao darasa moja, tulimsindikiza. Alichukua fomu akajaza, tukarudi naye. Wakati wa kampeni zilipofika, tukaanza kupiga kampeni za kumtaka yeye awe mbunge. Tulivyokosa mara ya kwanza hatukukata tamaa, ndio sababu tulimtia moyo kwamba endelea tu kuomba. Naye akawa ametusikiliza. Ilipofika mara ya pili akaja akaomba tena. Sababisha tukakosa ushindi, kwanza kabisa tulikuwa bado tuko majimbo mawili ya Biharamulo na jimbo la Chato. Tulikuwa bado tuko pamoja. Na yeye alipokuja alikuwa bado ni kijana mdogo. Kwa hiyo kawaida ya siasa, kabla watu hawajakuweka vizuri kukuangalia, inakuwa si rahisi kukuamini. Lakini walivyomuona bado anaendelea kufuatilia, ndipo tulipomwamini, tukaamua kwamba kumbe huyu anaweza akawa mzuri zaidi, ndipo tukampa kura. Wananchi wakampa kura. Ahadi zake alizoahidi wakati akiwa anajinadi zote zilitekelezeka. Na ndio sababu tulishawishika katika vipindi vilivyofuata. Alipoomba tena hatukuwa na haja ya kuweka mgombea, kwa sababu yote aliyoyaahidi yalitekelezeka. Yale ambayo yalikuwa hayajakamilika, alikuwa na kauli moja kusema kwamba yale ambayo hatujakamilisha tutayakamilisha. Na kweli aliporudi mara nyingine aliyakamilisha na yote yanaonekana. La urais alisema kwamba ninataka kuomba urais, je, nitaweza? Tulimjibu kwamba nenda, tuko nyuma yako. Mimi kwa ujumla, alama ambazo zinanifanya mpaka sasa hivi tangu waliposema tu msiba wake, kwanza sijatoka hapa nyumbani, ni mambo mengi sana ambayo ameweza kutufanyia, sio kwangu tu, ya jumla. Ni mambo mengi kuyaelezea hata nashindwa kwa sababu yanaonekana. Katika darasa letu ambalo tulikuwa tunasoma pamoja na mheshimiwa ambaye ametuacha, kwa upande wa watoto wa kike wasichana nilikuwa niko vizuri. Na ndio sababu huyu rais ambaye ametuacha alikuwa karibu na mimi hasa kwa kunisaidia. Nilikuwa na bidii sana darasani na sikuweza kati ya 10 bora nilikuwa ni mmoja wapo. Alikuwa anashika namba 2 Namba 3, lakini namba 5 itakuwa ya kwangu au namba 6 itakuwa ya kwangu. Alikuwa ananikaribisha kwake. Alipokuwa nasikia tu kwamba niko Dar es Salaam, alikuwa anawaambia kaka zangu tunakwenda kwake, tunafika tunamsalimia, tunaongea, lakini anakumbushia. Anauliza hivi, Salustia, hivi na wewe umezaa watoto wenye akili nzuri kama wewe? Mwambia ndio. Kipindi akiwa mbunge hapo, akaniuliza tena kwamba mpaka hapo hujapata mtoto ambaye ameisha sogea sogea? Nikamwambia bado, walikuwa bado wako wengine shule ya msingi, wengine ndipo walikuwa sekondari. Akasema basi tutaendelea kujulishana kadiri wanavyoendelea. Itafika hatua tutakusaidia. Mimi kwa kweli sitamsahau rais wetu aliyetuacha kwa mambo mengi mbalimbali. Kwanza niliposikia tu kifo chake, nilianza kutafakari tangu tukingali watoto wadogo mpaka leo. Nikafikiria mambo mengi mno. Biashara alikuwa anafanya tena kwa kutumia baisikeli, kwa kuuza maziwa, kwa kuuza samaki. Zilikuwa ni za nyumbani, za familia, sababu alikuwa anatumwa. Wakati yeye hakuwa na mifugo, aliyekuwa na mifugo ni baba yake. Hata akiwa mbunge, alikuwa akija nyumbani, alikuwa anakamua yeye ng'ombe. Anakamua. Hakuwa anajiona kwamba labda yeye ni tayari ana nafasi. Aliwaheshimu wazazi wake kwa kweli. Na wanakijiji kwa ujumla. Kwa sababu alipokuwa anakuja akiwa mbunge, alikuwa anapendelea sana kwenda kutembea maeneo ya nyumbani kwao na kuongea na wazee mbalimbali wa maeneo yao.